Hii ni Habari Kwanza.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Leo hii tupo kwenye kipindi cha michezo ambapo tutakuletea uchambuzi yakinifu kuelekea michezo ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na Klabu Bingwa Shirikisho. Pia tukianza na mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili, mchezo wa US Monastir dhidi ya Young Africans ambao utapigwa nchini Tunisia saa moja saa za Afrika Mashariki nchini Tanzania. Leo hii tutakuchambulia kwa uyakinifu kuhusiana na mchezo huu ambapo Young Africans atachuana na US Monastir, huko US Monastir akiwa nyumbani akitamba kuendeleza mbio zake za kutaka kufika hatua ya robo fainali baada ya kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Basi kila timu itakuwa inataka kufika kwenye hatua ya robo fainali. Tukianza na approach ya mchezo huu ambao Young Africans yuko kwenye makundi akichuana na klabu hiyo ya US Monastir. Kwenye mchezo huo tukianza na approach, siku zote mchezo wa ugenini, kila timu ambayo inapoenda basi huwa inatafuta sare ama huwa inatafuta ushindi. Tukianza na sare, klabu ya Young Africans ambayo last year ambapo ilicheza na Club Africain kwenye ardhi ya ugenini na iliweza kupata matokeo, iliwastaabisha watu wengi. Ilionekana kwamba ni timu chache ambazo zina uwezo wa kupata matokeo kwenye ardhi ya ugenini, but kwenye approach ya huo mchezo Young Africans anatakiwa atumie approach nyingi ili aweze kupata matokeo. Ukitizama in terms of environment, Tunisia kuna baridi sana, na wachezaji wa Young Africans wa kambi yao kwa sasa hivi wako Dar es Salaam. So siku zote Dar es Salaam huwa kuna joto, lakini still ukitizama kwa sasa hali ya hewa ya Tunisia ni baridi kweli kweli. Ukitizama kwenye video clips wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi wanavaa makoti mazito, ikionyesha wazi kuwa hali ya hewa kule ni nzito kweli kweli. So kwenye approach ya kwanza Yanga hawabebi na hali ya hewa. Ukizungumzia hali ya hewa siku zote mtu anapoondoka kwenye joto na anapoenda kwenye baridi huwa vitu vinabadilika. So kwenye approach ya kwanza Yanga anatakiwa kucheza defensive. Kwa nini defensive? In terms of defensive, Yanga anatakiwa kujilinda zaidi ili aweze kupata kitu ambacho anachokitaka. Siku zote kwenye mchezo wa ugenini unapopata alama moja kwenye makundi unajihakikishia wewe nafasi ya kuweza kufuzu hatua robo finali. Unapocheza in defensive way unatakiwa ujiimarishe hasa kwenye safu yako ya ulinzi. Ukitizama kwenye kikosi cha Young Africans, safu yake ya ulinzi inaulindwa na Dickson Job pamoja Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa apati nafasi mara kwa mara. Ukimtizama Yannick Bangala ambaye alishift kutoka namba 6 defensive midfielder mpaka kushift kwenye high defender wa chini, sometimes imekuwa defensive yao imekuwa ikiruhusu mabao mengi. Ukitizama kwenye ligi kuu amekuwa ni timu ambayo ukitoa Simba imekuwa ni timu ambayo ikiwa inaruhusu mabao mengi, inaonyesha kuwa sometimes club ya Yanga imekuwa haina defensive line bora. Pia tukitizama kwenye approach nyingine, unapocheza mchezo wa ugenini dhidi ya klabu ambayo inatokea kwenye magharibi Tunisia, unatakiwa utumie akili nyingi pamoja na nguvu nyingi kwenye kuhakikisha wapinzani hawana nguvu kubwa ya kuzuia. Timu nyingi zimekuwa zina wachezaji wengi ambao wamekuwa na accurate pass, wamekuwa na akili na IQ kubwa ya kuhakikisha kwamba haswa kwenye safu ya ushambuliaji wamekuwa na uwezo mkubwa wa kushambulia. Mtu anapokuwa ugenini huwa anakuwa na confidence kubwa. Ukiwa ugenini basi timu nyingi huwa zinajenga confidence kutokana na uwepo wa mashabiki, uwepo wa nyumbani kwao, kwamba wanajivunia kwamba tuko nyumbani na tuna uwezo wa kufanya chochote. Club nyingi ukitizama Al Ahly in case kwamba inapoenda ugenini basi huwa inakumbwa na matatizo. An example, tutamfuata klabu ya Simba ambapo walipocheza na Al Ahly kwa Mkapa, Simba alishinda goli 1-0, goli la Luis Jose Miquissone. Mara ya mwisho ambapo Al Ahly anakutana na Simba, Luis Jose Miquissone alipiga mkwaju mmoja ambao ulimshindwa golikipa Al Ahly na kufanikiwa kupata alama 3 kwenye mchezo huo. Siku zote kwenye imani za soka la Afrika, timu yoyote ambayo hata kama ina kikosi kikubwa kiasi gani inapocheza ugenini siku zote huwa inakuwa na approach ya kutafuta suluhu ama nini. Ukitizama kwenye mchezo ambao Young Africans alicheza na Al Hilal kwenye dimba la Mkapa, Al Hilal alikuja kutafuta sare. Baada ya kupata sare, alivyoenda nyumbani kwake alipata ushindi wa goli 1-0. Hii inaonyesha kwamba timu nyingi ambazo zinapokuja kucheza ugenini huwa zinakuja na approach ya kutafuta sare, ama in case mpinzani wako anapokuwa ameshindwa kutumia mazingira yake ya nyumbani vizuri, huwa ndo pale ambapo timu zinapata ushindi. Example kwa Yanga alipopata ushindi dhidi ya dhidi ya Club Africain na kupata ushindi wa goli 1-0. Simba alipopata ushindi dhidi ya AS Vita ambapo Simba alipata ushindi wa goli 2-0. Twende kwenye segment ya pili. Segment yetu ya pili tutaenda kuzungumzia kwenye tena kuzungumzia in case kwenye wachezaji mmoja mmoja. Ukikitizama kikosi cha Young Africans kwa sasa hivi ambacho kinabebwa na mastaa wengi, star Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa akikibeba kikosi hicho hasa kwenye sekta ya ushambuliaji. Fiston Kalala Mayele top scorer wa Young Africans pamoja na top scorer wa ligi kuu akiwa na magoli 15. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa versatile, sometimes amekuwa akiassist, sometimes amekuwa akisaidia timu kwenye kutafuta matokeo. Unapoenda kucheza mchezo ugenini ambao washambuliaji wa timu pinzani huwa wanakuwa sometimes wanakuwa violent, sometimes wanaonesha kiwango ambacho kinaifanya timu yako ishindwe kudominate mchezo. Fiston Kalala Mayele ameprove hilo kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, alifanikiwa kufunga goli pekee ambalo lilifanya Yanga ipate suluhu kwenye mchezo huo. Pia utatizama michezo ambayo ukitizama Zalan FC ambao walikuja kucheza michezo miwili mfululizo Tanzania, ambapo Young Africans aliibuka na ushindi wa mabao 5-5 kwenye mechi mbili. Fiston Kalala Mayele alikuwa mwiba kwenye kikosi hicho akifanikiwa kushinda hat-trick zake mbili kwenye michezo miwili mfululizo. Alikuwa ni mchezaji ambaye anaisaidia sana timu. Pia tutamfuata mchezaji mwingine anaitwa Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe mwanzoni mwa msimu, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akilipa matunda kweli kweli. Utatizama mchezo wa Kariakoo Derby ambao Stephane Aziz Ki alifunga faul ambayo iliipa Yanga pointi moja kwenye kuelekea ubingwa wa ligi kuu. Hata hivyo alifunga dhidi ya Club Africain na kuifanya Yanga ifuzu kwenye makundi ya shirikisho barani Afrika. Hii inaonyesha wazi kuwa klabu ya Yanga ina wachezaji nyota ambao wana uwezo mkubwa wa kuisaidia timu kwenye hatua hii, lakini still klabu ya Yanga itamkosa Faisal Salum Feitoto, kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa versatile, ambaye amekuwa akisaidia klabu ya Yanga kwenye mashindano kila siku, lakini still wanamkosa mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga nje ya boksi, ana uwezo mzuri wa kuichezesha safu ya ulinzi, safu ya kati pamoja na safu ya ushambuliaji, na ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga, anaweza ka act kama second striker. Most of the time watu wamekuwa wakiweka debate kwamba ya Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum kuna mmoja atakuwa aanze, lakini mara kwa mara imeonekana kwamba anapoanza Faisal Salum Toto kwenye michezo ya ligi kuu amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiingia na kufunga. Utatizama mchezo wa ligi kuu dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Faisal Salum aliingia ndani na kufanikiwa kufunga goli pekee ambalo lilifanya Yanga liondoke na pointi 3. Hii inaonyesha wazi kuwa mchezaji Faisal Salum Toto alikuwa ni mchezaji ambaye wa muhimu kwa Yanga, lakini Yanga anaenda kumkosa mchezaji huyu ambaye amekuwa versatile, amekuwa mchezaji ambaye anaisaidia Yanga kupata matokeo. Lakini still klabu ya Yanga inaenda kucheza mchezo wa ugenini dhidi ya US Monastir, klabu ya Tunisia ambayo imekuwa iko nafasi ya pili kwenye kundi lao. Kwa sasa Tunisia huwa wana makundi mawili, wana pot 1 na pot 2. Kwenye pot 1 huwa na klabu kadhaa, pia kwenye pot 2 huwa na klabu kadhaa. Kwenye poti ya pili ambayo US Monastir yupo nafasi ya pili, inaonyesha wazi kuwa ni kikosi ambacho kina wachezaji wengi wazuri, kikosi ambacho kimejiimarisha. Unapofanikiwa kufuzu kwenye hatua ya shirikisho, inaonyesha wazi kuwa kuna nguvu ya ziada ulionyesha. Ukitizama mastriker wao kuna Boubacar Traore, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri most of the time. Ukitizama clips zake, ukitizama mechi ambazo amekuwa akifunga kwenye klabu ya US Monastir, inaonyesha wazi kuwa klabu ya Yanga kesho itapata tabu kwelikweli. Twende kwenye defense line. Nikitizama kwenye defense line ya klabu ya Yanga, sometimes wamekuwa wakitoboka. Let's say yes, Dickson Job amekuwa na kiwango kizuri aki partnership sometimes na Mwamnyeto, sometimes na namba 6 ambaye alirudi nyuma akawa beki wa katikati Bangala. Sometimes wamekuwa wakiwa wanafungwa magoli ya ajabu ambayo yamekuwa ya kirahisi. Debate nyingi, kwa nini wanafungwa magoli rahisi kiasi hicho? Lakini kwenye kuelekea mchezo huo wa defensive line ya Yanga inatakuwa iwe violent sana, inatakuwa icheze kwa approach, inatakuwa icheze kutafuta pointi moja. In case ambapo Fiston Kalala Mayele akashindwa kufunga, in case kwamba Stephane Aziz Ki akashindwa kuonesha kiwango kizuri, basi mbele, basi tunategemea mabeki waoneshe utofauti, waweze kukaba vizuri, waweze kuifanya timu iweze kupata matokeo. Sometimes kucheza michuano ya kimataifa timu inahitaji kupata matokeo, sometimes timu inahitaji kupata point.
Kwa kuelekea michezo kama hii, sometimes timu huwa zina hasu sana kupata matokeo pale ambapo unapocheza na mtu ambaye kidogo amekuzidi ranking, sometimes unapocheza na mtu ambaye amekuzidi uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini na imani na kikosi cha Yanga ambacho kiliweza kupata matokeo dhidi ya Club Africain. Tukimalizia na mtazamo wa mchezo huu, Yanga hakushiriki makundi kwa muda mrefu, lakini anaenda kupata test halisi ya makundi kwa wachezaji mmoja mmoja na wachezaji wengi wazuri ambao wamekuwa wakishiriki haya mashindano. Kimbinu, klabu ya Yanga inahitaji kwenda na mbinu ya let's say kuna ile mbinu ya kupaki basi, unaweza kuamua kupaki basi, lakini mpinzani wako akaamua kukushambulia violent kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Lakini kwa Yanga anahitaji kwenda na mbinu ambayo itamwezesha yeye kucheza kwenye environment nzuri. Pale ambapo unapocheza according to the environment inakusaidia wewe kupata nature ambayo itakusaidia wewe kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa ugenini. Tumepata uchambuzi yakinifu wa mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir ambao utapigwa siku ya Jumapili nchini Tunisia. Pia kupitia chaneli yetu ya Habari Kwanza, pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo. Pia jina langu ni Wahabi Rajab, nyuma ya kamera yupo Masuza ambaye amekuletea mzigo huu mzima utaluka YouTube kwenye channel ya Habari Kwanza. Kwa mara ya pili pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo.
Hii ni Habari Kwanza.